Sababu uganga ni bahari, uganga huishi siku zote. Ukikuta mganga ambaye amekamilika, mganga ana kila kitu, mganga ambaye hawezi kujikweza kweza, huwa amenyooka kama rula. Unaweza akakupa vitu vya uhakika na wewe ukatoa vitu vyako vya uhakika ukampa, kwa sababu kubadilishana, kupeana, sisi waganga sio dhambi. Mganga mwenzako akikuomba kitu, anahitaji kitu fulani, unatakiwa kumwelekeza ama kumfundisha, ni kwa sababu ni kitu kizuri kwa sababu uganga ni bahari. Hakuna mganga mkubwa, waganga wote ni wadogo, waganga wote wanafanya kazi. Kuna watu ambao wanadharau waganga wengine kwa kuwaona kwamba sio waganga, ni watu wa chini, wa hali ya chini. Ni kitu kibaya sana. Mi nashauri kwamba ukijiona wewe ni mganga unafahamu mbele, kuna wenzako wanafahamu nyuma. Kwa hiyo waganga wengi wana tabia ya kujisifu kwamba yeye ndo mganga mkubwa, mganga wa taifa. Hakuna mganga mkubwa, mganga wa taifa, wote ni waganga, kwa sababu uganga ni huu ambao watu wanaufanya. Mi niseme tu ni kuwa na respect na waganga wengine, kuwaheshimu waganga wenzako, kuwapenda waganga wenzako, kupunguza kauli za matusi, kupunguza kauli mbaya, kujikweza, kujiona wewe ni mkubwa ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Kwa hiyo mganga aliyofundwa, aliyokamilishwa, akapewa mikoba ya uganga hawezi kuwa ni mtu majununi, hawezi kuwa ni mtu ambaye mropokaji, hawezi kuwa ni mtu ambaye yani obvious. Kwa hiyo waganga wote walokabidhiwa uganga, walopungwa pungo za kiganga, wakapewa uganga, wakarisi uganga, wakawa na taaluma, wana majini ya uganga, wakapewa uganga, hawezi kuwa ni mtu ambaye mwenye kujikweza, hawezi kutukana waganga wote, hawezi kuwavunjia heshima waganga wote, kujiona wewe ni mganga mkubwa kuliko waganga wengine. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nitoe rai kwa watu ambao waganga, tuheshimiane, na wewe mganga heshimu watu wengine, kwa sababu uganga hauna mwenyewe. Nikueleza kabisa, uganga hauna mwenyewe. Uganga ulianza kufanywa tokea enzi za mababu mpaka leo uganga upo, lakini waganga wa leo wanadharauliana, waganga wa leo wanasemana vibaya, waganga wa leo kila mmoja anamuita mwenzake jina baya, yule anamuita utapeli, yule anamuita mwizi. Yaani waganga kwa waganga sasa hivi imekuwa inafika hatua mpaka karia ya uganga watu wanaidharau, ni kwa sababu ya watu wengi wanashindwa kuwaheshimu waganga wenzao, wanashindwa kufata protocol za kiganga, kwa sababu uganga una sheria zake, uganga una kanuni zake, uganga una taratibu zake. Uganga ni kitu kikubwa sana. Zamani wakati mimi nakuwa, unakuwa mganga anaheshimika sana. Sasa hivi mganga anadharaulika, ni kwa sababu watu wengi wamedharauliana wenyewe kwa wenyewe. Inafika hatua waganga wanapigiana vijembe, waganga wanatukanana. Hizi zinafanya mpaka watu wengi wanavuana nguo. Mimi nimeona kwenye mitandao watu wengi wanavuana nguo, wanatukanana, wanajikweza kwenye mitandao kwamba wao ni waganga wakubwa. Sasa hili ni tatizo kubwa sana kwa vijana ambao wamechupukia kwenye karia ya uganga. Uganga nenda taratibu, nenda taratibu. Uganga ni taaluma, uganga ni fani, uganga ni kazi kama kazi nyingine. Unaweza ukamdharau mtu ukamuona sio mganga, kumbe wewe uliokuwepo hapo ndo hauna kitu kuliko yeye. Sabini nafahamu uganga ni siri, uganga ni kanuni, uganga ni vilinge, uganga una protocol kubwa sana, una kanuni kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba unatakiwa waganga kuheshimiana, unatakiwa waganga kuheshimiana. Wewe muheshimu mwingine na yeye atakuheshimu, kwa sababu karia ya uganga ni uganga ambao tumekabidhiwa na wazee. Hao walikuwa waganga wa kwenye sheria za kiganga, kwenye kanuni za kiganga. Kwa hiyo haina maana kutukanana, kujikweza, wewe ni mganga mkubwa kuliko waganga wengine. Hakuna mganga mkubwa ulimwenguni. Mganga mkubwa ni Mungu bwana. Hakuna mganga mkubwa. Sisi tumepewa uwezo na kipawa kupitia watu kuja kuwasaidia watu wengine. Ndio maana Mungu anafanya maajabu, Mungu anafanya karama kwa watu kupitia wewe mganga. Kwa hiyo huo uganga ni uganga wako wewe. Wewe huo ni uganga wako ambaye Mwenyezi Mungu amekubariki, amekupa. Kwa nini asipewe mtu mwingine, umepewa wewe? Kwa sababu umepewa dhamana kubwa sana. Uganga ni dhamana.
Uganga ni dhamana kubwa sana. Inapaswa waganga wote ambao wamepewa uganga, wamerisi uganga au wana majini wa uganga, wamepungwa wakawa waganga, aidha wanaoteshwa, kwa sababu uganga uko njia nyingi. Kuna uganga wa majini, kuna uganga wa mizimu, kuna uganga wa mtu ambaye amerisi kutoka kwa babu zake, kuna uganga amerisi mtu mfuko kutoka katika familia yao, kuna uganga mtu alikuwa sio mganga akasumbuliwa na majini, leo akawa mganga. Kuna mtu ambaye alikuwa yeye sio mtu wa kufanya kazi hiyo, lakini akaachishwa hiyo kazi ili afanye uganga. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi maofisini, ni maprofesa, kuna watu wamesoma, kuna watu wana elimu, wale watu madaktari, wana kazi zao, lakini walisumbuliwa na majini na mizimu, wakaacha kazi zao wakafanya kazi za uganga. Kwa hiyo uganga ni heshima, heshima kubwa sana hii karia ya uganga. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba waganga, dhamana tuliokuwa nayo ni dhamana kubwa sana. Tusiingize tamaa kuanza kufanya vitu ambavyo haviendani na sheria za kiganga. Kama riski yako ipo ipo tu, usifosi riski kwa kutaka kumdanganya mtu. Kaa kwenye uganga wako, thamini majini wako, thamini mizimu yako, utafanikiwa na watu wengine watafanyaje? Watu wengine watakuheshimu. Usilalamike mganga hauna watu, watu watakuja tu ukifanya kazi nzuri. Usilalamike mganga uganga wako ni wa chini, usidharau uganga wako. Uganga ni uganga tu, ipo siku utafika levo yako na wewe utafurahia maisha. Kujibrandi sana, kutengeneza privacy yako vizuri, kukaa kujitangaza vizuri, kufanya kazi yako kwa uweledi, utafanikiwa. Kwa hiyo usijione duni kuona wewe si lolote si chochote. Mimi niseme tu kwamba kila mganga inatakiwa sasa kujua umuhimu wa majukumu yake ya kiganga. Kila mganga anapaswa kujua kwa nini yeye ni mganga, kwa nini anafanya kazi ya uganga, wasifanye watu wengine, afanye yeye. Turudini kwenye mila na tamaduni, tufanye uganga ambao watu wengine wafurahie, kwa kuwa sisi ni waganga wa uhakika. Only one my chief, the great Chief Maalim Mpiri.